Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Naitwa Joel Kadaga kutoka Nsambo Healthcare katika kitengo cha elimu ya afya kwa jamii. Leo niko na daktari, tutazungumza kuhusiana na kitabu cha sayansi ya homoni. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Boaz, so atatuambia na atatujibu maswali kadhaa ambayo pengine wewe pia unajiuliza. Lakini acha maoni yako hapo sehemu ya comment kwa somo ambalo utalipata siku ya leo, na kama utakuwa na chochote cha kuweza kushare nasi. Daktari, kwanza nimefurahi kitabu cha sayansi ya homoni ni kitabu kidogo na ni kitabu kizuri sana. Labda nataka kufahamu umepata wapi msukumo wa kuandika kitabu hiki cha sayansi ya homoni ikiwa ni mwendelezo wa vitabu vyako ambavyo viko sokoni?
Katika huduma zangu ambazo nimekuwa nikitoa za kuelimisha jamii, watu wengi wamekuwa wakifanikiwa na kutoa shuhuda nzito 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 juu ya matatizo ya uzazi, yani matatizo ya homoni. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna umuhimu sasa mwanamke aweze kufahamu uhusiano uliopo kati ya vyakula na mtindo wa maisha. Watu wengi unakuta kwamba wanatafuta namna ya kuweza kuweka homoni katika usawa, namna ya kuweza kutibu matatizo yanayosababisha wasiweze kubeba ujauzito, lakini imekuwa ni changamoto kwa sababu hawajui mchango wa mtindo wa maisha ambao yeye anaishi na jinsi ambavyo anakula. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna umuhimu jamii iweze kufahamu juu ya hili kwa kina zaidi.
Sasa nashukuru daktari. Kuna upekee gani sasa, kwa sababu unajua kuna kitabu cha sayansi ya mapishi ambacho pia kimefanya vizuri na kimewasaidia watu hasa kudhibiti hayo matatizo ya homoni. Kuna upekee gani ambao mtu ataupata kupitia kitabu hiki cha sayansi ya homoni?
Katika kitabu cha sayansi ya mapishi nilieleza uhusiano uliopo kati ya kitambi na homoni, uhusiano uliopo kati ya kisukari na homoni. Kwa maana hiyo ni kwamba nilikuwa naeleza ya kwamba maradhi mengi ya lishe pia yanachangiwa na homoni. Kuna kitu naita hormonal obesity theory. Kuna kula vyakula kwa kuangalia uhusiano wa chakula na homoni zinazoleta unene. Umenielewa eh? Kwa hiyo hormonal obesity theory ni nadharia ambayo imetupiliwa mbali na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwafundisha kwamba hata babu na bibi zetu walikuwa wanakula kwa kuzingatia hormonal obesity theory. Sema tu kwamba hii sayansi ilikuwa haijulikani nini wanachokifanya. Lakini kulikuwa enzi hizo watu walikuwa wanakula bila kutumia mzani. Hawezi kupima chakula jikoni, kulikuwa hamna mzani, hamna kompyuta kuweza kuangalia amekula calories ngapi kwa siku. Kwa hiyo walikuwa wanakula vyakula wazazi wetu kwa kuangalia kina uhusiano gani na homoni za mwili. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba kukutana na mtu ambaye alikuwa na uzito mkubwa uliokithiri, watu wenye maradhi haya ya kileo, kulikuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo katika kitabu hiki sasa nimeenda specific kuzungumzia juu ya sayansi ya homoni za uzazi, jinsi gani zinaweza kusababisha mwanamke kuwa mgumba. Na homoni hizi nimeona kwamba zinavurugwa au zinaathirika kwa wepesi sana na chakula ambacho mtu anakula. Unajua nini? Chakula ambacho binadamu anakula hakijabeba tu virutubisho na nishati ambayo mtu anapata, kimebeba pia taarifa. Na ile taarifa huwa inaenda kutafsiriwa mwilini. Kwa ile taarifa inayotoka kwenye chakula ndo inayozielekeza homoni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo vinaelekeza homoni zinazoratibu matumizi ya sukari zipande sana, ambazo homoni hizi zinapokuwa juu pia huwa zinaathiri homoni zingine, kwa sababu homoni zinafanya kazi kwa mpokezano. Kwa kuna umuhimu wa kujifunza juu ya lifestyle na vyakula ambavyo mtu anakula, jinsi gani vina uhusiano na mambo ya uzazi.
Okay, safi sana. Nafikiri mtazamaji umeweza kupata kitu hapo kwamba chakula unachokula hakibebi tu au hakikupi tu viinilishe kwa maana ya energy, lakini pia kinabeba taarifa ya kile ambacho kinatafsiriwa na homoni. Ndio maana pengine una uzito mkubwa au una matatizo ya mvurugiko wa homoni. Sasa tutaendelea kuchimba zaidi, tutaelewa kuhusiana na kitabu hiki. Mimi nimefurahi Kwanza kitabu ni kidogo, ni kitabu ambacho ni rahisi kukisoma, lakini ukikiangalia cover yake kimeandikwa sayansi ya homoni na ugumba. Mambo 15 yanayosababisha ugumba. Tutaenda kwenye mambo 15 hayo, lakini tuanze kwenye sayansi ya homoni. Mtu anaweza kawa anajiuliza kwamba homoni ni nini, labda ili mtu aweze kuelewa kwa urahisi kabla hatujaenda mbele zaidi.
Homoni hizi ni kemikali za kibiolojia ambazo huwa zinazalishwa na tezi za mwilini, na kemikali hizi zinapotemwa katika damu huhamasisha matukio fulani kutokea katika mwili. Mfano, ndevu zinapotokea zimetokea kwa sababu ya maelekezo yanayotolewa na homoni. Mwanamume anapomuona mwanamke anayempenda akawa na hisia kali naye, hayo maelekezo yanatolewa na homoni. Kuna homoni pia zinazoratibu chakula ambacho unakula. Homoni hizi zikipata hitilafu katika utendaji, huwezi ukala chakula na sukari isipande. Umeona? Kwa hiyo ninaposema kwamba sayansi ya homoni, tunaenda kumfundisha mtu homoni ni nini na zipo za aina gani na zina uhusiano gani na vyakula. Ndiyo maana ya sayansi ya homoni. Lakini pia kuna neno hapa ugumba. Ugumba ni ile hali ya kutafuta mtoto kwa muda usiopungua miezi 12 bila mafanikio. Kwa mwanamke yeyote ambaye anatafuta mtoto kwa miezi 12 mfululizo bila mafanikio, huku akiwa hatumii njia yoyote ya uzazi wa mpango, yani na akiwa anajua siku za hatari ni zipi, na wakiwa wanaishi na mwanaume dari moja, kitanda kimoja kwa miezi 12 mfululizo, tunamuita ni mgumba. Lakini kuna aina kuu mbili pia za ugumba. Kuna primary infertility na secondary infertility. Kuna mwanamke ambaye yeye hajawahi kabisa kupata mimba, hajawahi kabisa hata siku moja. Yule tunasema ni primary infertility. Lakini kuna yule ambaye ashawahi kupata mtoto wa kwanza, wa pili, anatafuta mtoto wa pili hajafanikiwa. Na yenyewe ni nini? Ni ugumba. Hiyo ni secondary infertility. Kwa hiyo watu wengi wanapoona kwamba mwanamke tayari ana mtoto, basi anafikiria akioa huyu tayari ataenda kufikia tu kwamba ataenda kuzaa.
Ndio. Na uhakika hiyo.
Haipo hivyo.
Kumbe wakati mwingine isiwe hivyo. Au wakati mwingine anaweza akabebeshwa mwanaume kwamba ndo mwenye tatizo.
Yes. Kumbe mwanamke baada ya kujifungua yule mtoto wa kwanza alijisahau katika kula na kunywa, homoni zimeleta hitilafu, basi tena amefungwa uzazi na mtindo wake wa maisha umeibua maradhi ambayo yanafunga uzazi.
Oh, safi sana. Nafikiri hapo tumeweza kupata kitu. Sasa daktari, umezungumza kuhusiana na mambo 15 yanayosababisha ugumba pamoja na suluhisho lake. Najua mambo haya yanatofautiana uzito. Hebu kwa ufupi, kwa sababu hatuwezi kuchambua yote, mtazamaji anaweza akapata nakala yake ili aweze kusoma zaidi. Tunataka utueleze ni mambo gani ambayo umeona yana uzito au yanachangia kwa kiasi kikubwa sana swala la ugumba kwa wanawake au wanaume.
Naweza nikasema hivi, kabla mwanamke hajapata magonjwa yanayogundulika kwenye maabara, ambayo hayo magonjwa ndo tunatuhumu yanaleta ugumba, anaanza kwanza kuathirika na vyakula. Kwa hiyo ndio maana kuna wanawake ambao tunasema wana unexplained infertility. Yani hana obvious cause, hana kisababishi cha moja kwa moja kwamba hiki ndio kinamsababishia ugumba. Wa namna hiyo huwa ni kwa sababu tu ya ulaji, mfumo wa kula. Kwa hiyo uzito mkubwa uliokithiri ni moja ya sababu kubwa sana inawafunga uzazi wanawake wengi. Lakini pia uzito mdogo uliokithiri, kwa sababu kuna mtu ambaye anaathirika kwa vyakula kwa kukonda kupindukia. Kwa hiyo wembamba sio ishara ya afya njema. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anapoona sasa mimi daktari anaongelea tu kitambi. No, kuna mtu ambaye ni skin fat, anakuwa na skin fat syndrome. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni mwembamba kwa mwonekano, lakini ndani ni mnene, naye pia inaweza ikaathirika. Lakini pia lishe ambayo haina mpangilio mzuri inakukosesha virutubisho. Kwa mwanamke anaweza akakosa virutubisho muhimu vinavyosaidia mayai kupevuka. Ni sawa sawa na mwanaume. Mwanaume homoni zinaweza zikawa ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini ile power and the vitality, desire to the opposite sex, ile matamanio yanashuka.
Kwa sababu unakula vyakula ambavyo havina virutubisho kukupa hisia. Kwa hiyo lazima tukupe booster, catalyst. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba watu wanahangaika kwamba weka ugali wa dona wa kutosha, weka chakula king, wingi wa chakula hauongezi virutubisho. Tunachoangalia ni quality, sio quantity. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa wa mtu kutambua kwamba uzito mkubwa uliokithiri, uzito mdogo uliokithiri, vyote hivyo vinachangiwa na kutokujua elimu ya lishe. Na ndio makusudio ya kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana dokta, nafikiri hapo umeeleza vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza akapata nakala yake naye akasoma zaidi. Lakini kuna vitu vingine naviona hapa kwenye highlight kwamba humu kuna elimu ya mzunguko. Daktari, moja ya kitu ambacho ni changamoto kwa watu wengi au wanawake wengi ni kufuatilia au kujua mzunguko ukoje. Labda katika kitabu hiki umezungumzia nini hasa ambacho kinaweza kikawasaidia wanawake kuweza kufahamu mzunguko, au ni nini ambacho hasa umeona kinawatatiza mpaka ukagusia kipengele hiki?
Kuna mama mmoja nilishawahi kumwambia kwamba mama, wewe unaweza kubeba ujauzito, mimi nishamaliza kutatua tatizo lililokuwa linakusumbua kwa miaka 6. Kaniambia, daktari, una utani, mimi mzunguko wangu bado una siku 24 mara 25 mara 21. Nikamwambia, mbona siku zote unazozitamka hizo zinatofautiana siku 2 3, una uwezo wa kubeba mimba, kajaribishe. Akacheka. Nikamwambia kajaribu, usibishane na mimi. Baada ya kwenda kujaribisha, mwezi uliofuata akanipa matokeo kwamba nashangaa nina ujauzito, nashangaa kwa nini imetokea wakati mzunguko wangu hauko hivyo ambavyo watu wengi wanasema. Katika kitabu hiki nimeeleza ya kwamba mzunguko wa hedhi unatakiwa uzingatiwe kwa kiasi kikubwa na mwanamke, au usome mzunguko wake. Cha kwanza, ajue mzunguko wake una urefu kiasi gani. Urefu wa mzunguko wa hedhi wa mwanamke ni siku 21 mpaka siku 35. Mwanamke yeyote ambaye ana mzunguko wa siku 21 mpaka 35 ana uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo haijalishi mwanamke ana mzunguko wa siku 29, ana mzunguko wa siku 31, ana uwezo wa kubeba ujauzito vizuri tu. Hizi siku 28 ni wastani. Ukichukua siku 21 ukajumlisha na siku 35 tunapata 50 na ngapi? 56. Tukigawanya kwa 2 unapata siku 28. Kwa hiyo kwa wastani mzunguko wa hedhi wa mwanamke unatakiwa uwe siku 28, lakini haina maana ya kwamba kila mwanamke awe na mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo wamama wengi wana confuse hapa. Anapokuambia mbona mimi mzunguko wangu una siku 25, mbona mzunguko wangu una siku 30?
Una siku 25. Bwana, naona una matatizo au hauko sawa.
Ana paniki, ana paniki.
Yes.
Na mwanamke anapopaniki anaanza sasa kunyweshwa madawa ambayo yanafanya homoni za kike ndo zivurugike kabisa. Kwa hiyo nimeeleza kwa kina, lakini pia nimeeleza mambo ya msingi ambayo mwanamke anatakiwa kuyafuatilia wakati wa mzunguko wa hedhi ili aweze kufahamu kama mzunguko wake unarutubika au haurutubiki. Kwa kuna mambo mengi sana nimeeleza, kuna njia za kienyeji na kuna njia za kuchukua sampuli ya damu, kuna njia za kutumia ultrasound au vipimo vya picha za ovary. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi sana ya kujifunza katika kitabu hiki juu ya elimu ya mzunguko wa hedhi.
Kwa kweli mambo ni mengi na naamini mtu yeyote atakayesoma kitabu hiki kitaweza kumsaidia. Labda hapo baadaye utakuja utueleze kitabu hiki labda umelenga nani zaidi kitamfaa. Lakini labda tuzungumze, kuna pointi nyingine ya msingi umeeleza kwamba wakati gani sahihi wa kubeba mimba. Mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza kwamba daktari humu atakuwa ameangazia nini? Labda mtu amalize shule kwanza, au umezungumzia umri, ni vitu gani hasa ambavyo umejikita kuvizungumza katika kipengele hiki?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mwanamke hata kama ana umri wa miaka 50, kama bado ovari zake ziko hai na hana maradhi yoyote ya lishe yanayomhatarisha pale atakapobeba mimba uhai wake au uhai wa mtoto, anaweza kubeba mimba hata kama ana miaka 50.
Ndio.
Kwa hiyo umri isiwe hofu ya mwanamke kubeba mimba. Naambiwa kwamba wewe ukibeba mimba katika umri mkubwa utakuwa taila. Utazaa mtoto taila.
Mtoto taila, yes.
Ukibeba mimba katika umri mkubwa sijui utapata sijui nini. Hapana, ni kwa yule tu anayekula vibaya.
Kwa hiyo mwanamke yeyote asiwe na hofu na umri wake. Kitu kikubwa ambacho anatakiwa kuzingatia, anatakiwa azeeke akiwa na afya njema. Uzee sio ugonjwa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mwanamke azeeke huku anakula kiafya. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilipokuwa nazungumzia kwenye hiki kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba, wakati gani sahihi kubeba mimba? Unaweza ukashangaa, hakuna sehemu nimeandika hauruhusiwi kubeba mimba ukiwa na miaka 50. Kwa hiyo mwanamke yeyote kama mzunguko wake wa hedhi bado uko active na anakomaza mayai, anaweza akabeba mimba hata na miaka 50 na akapata mtoto mwenye afya njema. Kwa hiyo mambo ya msingi hapa ni kwamba kwa nini unatamani kubeba ujauzito huku ukiwa na uzito mkubwa uliokithiri? Kwa nini unatamani kubeba ujauzito huku pressure ikiwa iko juu? Kwa nini mwanamke atamani kubeba ujauzito akiwa na viashiria vyote vya kwamba mimba yake itakuwa ni ya mateso ya mama ngojea? Kwa nini unatamani kubeba ujauzito wakati si muda sahihi? Muda sahihi sio kwamba wewe unakuwa na hauna hela, hapana, kimwili. Kwa hiyo katika kitabu hiki huwa nawaambia wanawake wengi wanapotaka kubeba ujauzito kwamba subiri subiri kwanza, nitatue hili tatizo, nikishalitatua na kuruhusu ubebe mimba. Na wengi huwa wanakuja kubeba ujauzito vizuri bila misukosuko. Unajua wenzetu katika nchi zilizoendelea, kabla hajabeba ujauzito anaenda kwanza kufanya vipimo vya kujitathmini kama kuna vihatarishi vyovyote pale atakapobeba ujauzito. Lakini wenzetu huku haiko hivyo, sio tamaduni zetu, sio kwa mabinti na sio kwa wanandoa. Wanakuwa wanapanga mwezi huu au mwezi ujao tuongeze mtoto, lakini hawapangi tukafanye kwanza check up tuangalie. Kwa hiyo mimi nataka kupitia kitabu hiki na kupitia interview hii, vifo vingi vya mama mjamzito tunaweza kuvizuia endapo mama atakapojenga tabia ya kufanya vipimo kabla ya kubeba ujauzito. Hiyo itasaidia kuzuia shinikizo la damu, itasaidia kuzuia kisukari, itasaidia kuzuia kifafa cha mimba, itasaidia athari zile anazozipata mtoto kwa sababu ya madawa makali wakati wa kunusuru mimba isitoke, yasitokee kwa mtoto. Tutasaidia mtoto atoke mzima mwenye afya njema na kunusuru uhai wa mama.
Oh, safi sana. Dokta, kwa kweli hichi kitabu kina vitu vingi ambavyo mtu akikisoma atanufaika. Labda tufahamu dokta, kitabu hiki bwana kinaweza kikamsaidia au kimemlenga nani hasa ambaye wewe umedhamiria kiweze kumfikia au kiwe msaada kwake?
Mimi nadhani mtu wa kwanza niliyemlenga ni wewe. Kwa sababu sisi wanaume tunatakiwa pia tufuatilie mzunguko wa mwenza.
Yes, wa wenza wetu ndio.
Umenielewa? Mimi huwa nafurahishwa sana na kitu ambacho unamuuliza mwanamke ambaye amekuja kutafuta matibabu, mara ya mwisho kuona siku zako ilikuwa ni lini? Mwanamke anasema mimi sijui. Lakini mwanaume anamwambia uliona tarehe fulani siku fulani. Umenielewa? Kwa mwanaume na yeye anatakiwa aujue mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Unakuta wanawake wengi wanakuambia mimi nimeanza kutumia njia ya uzazi wa mpango kujikinga na ujauzito kwa sababu mume wangu wala hajui. Ukimwambia leo ni siku za hatari, yeye hataki kuelewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, tukitengeneza mwanaume anayejitambua kwamba kuna umuhimu wa kufuatilia mzunguko wa hedhi wa mwanamke, ajue kwamba katika siku hii kuna matukio haya yanafanyika, katikati kuna matukio haya na mwishoni kuna matukio haya, itakuwa ni rahisi sana. Lakini sasa tulichokifanya sisi wanaume, tumepuuza kufuatilia mzunguko wa mwanamke. Kwa hiyo mtu wa kwanza niliyemlenga ni wewe. Kwamba kuanzia leo kuwa makini na mzunguko wa mwenza wako, download hata application za kutrack mzunguko wa mwanamke, kuwa nayo.
Atakapoingia unaweka. Atakapokuambia leo baby najisikia kichefuchefu, kichwa kiko vizuri, unaenda una mark kwamba tarehe fulani anajisikiaga vibaya. Akikaribia kuingia period anaanza kusikia tumbo linajaajaa gesi, kiungulia nini, unaambia wewe umekaribia kuingia, hizi ni dalili zako za kawaida. Umenielewa? Mwanamke anapenda hivyo. Mtu mwingine ambaye nimemlenga ni mwanamke yeyote ambaye anataka kuondokana na kero za mvurugiko wa homoni. Hakuna kitu kinakera kwa wanawake. Amemaliza siku 5 za hedhi, anashangaa siku ya 7 tena inarudia. Anaenda tena katikati ya hedhi tena inarudia. Inamkera sana mwanamke na inampa msongo wa mawazo kwamba nini kinachoendelea. Kwa nimelenga kutaka kumpa elimu mtu yeyote mwenye matatizo kama hayo ili aweze kuondokana na hizo kero. Kitu kingine, nimelenga mwanamke yeyote ambaye anapenda asije akapata na maradhi ya uzazi, kwa mfano uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye ovary na maradhi mengine yanayohusiana na afya ya uzazi. Lakini pia nimemlenga mtu yeyote ambaye anatafuta mtoto bila mafanikio. Kitabu hiki nimelenga na nimejikita hasa kuzungumzia juu ya uhusiano uliopo kati ya homoni na matatizo ya uzazi, jinsi gani mtu anaweza akafungwa uzazi kwa miaka kwa sababu ya matatizo ya homoni. Lakini pia nimelenga kumfundisha mtu uhusiano kati ya chakula na homoni za uzazi na jinsi gani chakula kinaweza kumfunga uzazi.
Okay, nashukuru sana. Kumbe hichi kitabu bwana ni cha muhimu kwa kila mtu. Yes, kila mtu anahitaji kupata nakala ya kitabu hiki ili aweze kujifunza na wakati mwingine kuweza kujitibia. Labda mimi nataka niulize kitu kimoja. Unajua, of course wataalamu mnashauri kufanya vipimo kwa ajili ya kujua maendeleo ya afya yako hasa kwenye haya masuala ya uzazi. Je, kupitia kitabu hiki kuna uwezekano mtu yule ambaye labda yeye ana mvurugiko wa homoni lakini haoni kama limekuwa tatizo kubwa linalomfanya aumwe labda kwenda hospitali. Je, anaweza kutumia nakala hii kusoma na kutekeleza na akadhibiti tatizo hilo ambalo linamsumbua?
Mimi siku zote huwa sio mchoyo wa maarifa. Kitabu changu cha sayansi ya mapishi nilikiandika kwa uwazi, na mimi huwa natoa maarifa ambayo mtu akitekeleza anapata matokeo chanya. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye hiki kitabu akisome na akitekeleze atapata matokeo chanya. Kitu chochote ambacho hakileti matokeo chanya huwa sikitamki kinywani na wala huwa sikiandiki. Kwa hiyo nina imani kupitia kitabu hiki nitaenda kugusa maisha ya watu. Mfano, nimeweka elimu ya homoni na nimeweka mpaka homoni zinatakiwa zipimwe siku gani na zinapopimwa hiyo siku zinatakiwa ziwe katika kiwango gani. Kwa hiyo wanawake wengi nilichokuja kugundua ni kwamba wanaenda kufanya vipimo vya homoni lakini wanakuwa wako gizani. Hawajui wanachopima. Mtu anaambiwa homoni ya prolactin iko juu, anashindwa kuelewa hili li prolactin ni nini, linatakiwaje, natakiwa nifike wapi, linashushwaje. Humu kwenye hiki kitabu nimezungumzia njia zote asili ambazo mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo katika kitabu hiki sijaficha chochote, nimeweka kila kitu wazi, kila kitu wazi. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kufanikiwa ni jambo la kuamini hiki kitabu na kukitekeleza, aniletee ushuhuda.
Labda tusije tukachelewesha, maana najua kuna mtu hapa anajiuliza sasa nitapateje nakala hii ya kitabu? Aidha anatufuatilia kupitia Instagram au yuko hapa YouTube anatazama, anataka kujua je, atawezaje kupata hii nakala ya sayansi ya homoni na ugumba ili aweze kuenjoy maarifa aliyoko humu.
Kitabu hiki kimesambaa karibia mikoa 15, na kama kutakuwa na sehemu hakijafika, muda si mrefu kitabu hiki kitafika mikoa yote 15 na zaidi. Kitabu hiki tumelenga kila mtu kimfikie. Nilipokuwa natoa kitabu cha sayansi ya mapishi, nilitoa kitabu ambacho watu wengi walikuwa wanalalamika, dokta ni kikubwa sana, wengine ni wazembe wa kusoma. Kwa hiyo nilichokifanya, nimejaribu kuandika kitabu kwa wepesi wa hali ya juu, na katika mfumo ambao mtu anaweza akatenga siku mbili tatu akakimaliza na akaanza kutekeleza. Kwa hiyo kitabu hiki kitawafikia watu wote. Kama mtu yeyote anakihitaji anaweza akachukua namba zinazopita hapo chini aweze kuwasiliana na mawakala wetu atakipata. Lakini pia kitabu hiki kwa wakazi wa Dar es Salaam kinapatikana Nsambo Healthcare makao makuu, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji anaweza akafika Nsambo Healthcare Polyclinic akapata kitabu hiki akaenda kusoma na akatekeleza.
Labda neno la mwisho kwa wafuatiliaji wako wa YouTube channel ya Dr. Boaz. Najua mara nyingi wamekuwa wakiacha wakicomment content nyingi ambazo tunaweka, wanajifunza. Unataka kuambia nini wale wote ambao wanatufuatilia na ni fani wetu? Una neno gani la kuwapa siku ya leo?
Watu wengi nikizungumzia juu ya uhusiano kati ya chakula, unene na matatizo ya uzazi, huwa wananiona kama akili yangu imeniruka, kwa sababu wanajaribu kujilinganisha. Biologically binadamu ni tofauti, ndio maana fingerprint yako ni tofauti na ya kwangu, DNA yako ni tofauti na mimi, umenielewa eh? Kwa hiyo binadamu genomic structure, muundo wa kibiolojia unatofautiana. Kwa hiyo chakula fulani unaweza ukawa unakula wewe unacheka, unakuwa na amani ya mwili, lakini mwingine akila anapokonywa amani ya mwili anaumwa. Kwa hiyo the same na wote ambao wananitazama, inaweza kuwa rafiki yako ni mnene kupindukia na ana watoto wa kutosha. Inaweza kuwa rafiki yako ni mwembamba hivi lakini ana watoto wa kutosha. Inaweza kuwa rafiki yako anakunywa pombe, anafukia vyakula vya sukari na kila kitu na ana watoto wa kutosha. Usimuige. Sahani ya kwako na sahani ya mpenzi wako zinatakiwa zitofautiane. Ndio maana unakuta kwamba mke wako ni mwembamba alafu baba mnene.
Ni mnene, yes.
Baba ni mwembamba alafu mwanamke mnene, na wanakula sahani moja, alafu bado anabisha kwamba hiki chakula kiniathiri kwa sababu mbona fulani akimwathiri.
Na wanakula chakula kile, sahani inafanana.
Biologically tunatofautiana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu kwamba watake kufahamu ujumbe wa kwamba binadamu tunatofautiana kibiolojia na vyakula vitu vinatuathiri kivyake. Kila mtu anaathirika kivyake. Kuna mwingine anaweza akaathirika na vyakula akapata pumu ya kifua. Kuna mwingine anaweza akaathirika na vyakula akapata pumu ya ngozi. Kuna mwingine anaathirika akapata shinikizo la damu, matatizo ya magoti. Kuna mwingine anafungwa uzazi. Kwa sio jambo la kuigana. Kila mtu ajaribu kutekeleza elimu ya hiki kitabu, alafu tuone matokeo yake yatakuwaje. Wanifanyie majaribio.
Nashukuru sana daktari, nafikiri tutakutana tena wakati mwingine. Asante sana. Watazamaji, bila shaka mmeweza kujifunza vya kutosha kuhusiana na kitabu hiki cha sayansi ya homoni na ugumba. Kwa hiyo usichelewe, pata nakala yako, namba za simu ziko hapo chini, unaweza kutupigia. Lakini pia tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii, Instagram Nsambo Healthcare, sayansi ya mapishi pamoja na Dr. Boaz Mkumbo MD. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni katika sehemu ya comment kwa ajili ya vipindi vingine vinavyokuja. Lakini kama kuna mada yoyote ambayo unatamani tujifunze kwa pamoja, basi unaweza ukaacha maoni hapo na sisi tutaifanyia kazi, tutakuja na video nyingine ambayo utajifunza zaidi. Jina langu naitwa Joel. Tukutane tena wakati mwingine.